Come, come, come. When you come to the show, body, come, come, come. When you put up your Bugatti, come, come, come. Do you, do you, do you ever? Do you, do you, do you ever? Do you, do you, do you ever? Nakuwa naye paradiso, mie naye uhai kwa kifo, kama babu na kiko, niko naye toka nauza siso, akitembea dawa okay.
Salamu alaikum. Kwema?
Uko nyuma dada iwe kwa iwe gani, akinipa na nizama, anavyoicheza bana,
Mambo vipi mzee? Karibu sana. Eh bwana. Ah, mambo ya siku hizi haya madude yanatufanya tuko karibu na
Tumekuwa connected hapa kama Kwenye
mwenyewe yupo hapa ndani ya mjengo. Ya bana, nina furaha sana kukaribisha leo kwenye Ladha 3600, na kwa msikilizaji huwezi amini, leo for the first time bwana, katika miaka yangu yote ndo nazungumza nao jamaa. Kwa mtu anaweza okay, sio kama hatuzungumzi, lakini kuzungumza kwenye kipindi kama hivi hewani.
Ya, tunaongea sana na alhamdulillah nimefurahi kwamba mwishoni tumeonana.
Yeah. Kweli kabisa, alhamdulillah. Karibu sana.
Asante sana.
Bwana, Famous, hii Famous ni ngoma ambayo nakumbuka ilifanya vizuri sana.
Yeah,
Hii ni ngoma ambayo unaipenda zaidi ama la? Manake naona ndio ambayo imezaa lile jina ambalo tunaliona kwenye Instagram, Jay Mo Famous, na kwingineko kwenye social networks.
yeah, kweli.
Ni ngoma ambayo unaipenda zaidi ama?
Sio ngoma ambayo naipenda zaidi na nadhani napenda nyimbo zangu zote karibia kwa sababu zinatofautiana, hazifanani kwenye maudhui wala kwenye rhythm wala kwenye concept.
Definitely.
Lakini tukizungumzia Famous ni kati ya zile nyimbo ambazo nilitaka sasa kutoka kwenye Uswahili 100% kuja kwenye mziki fulani ambao hata mtu mwingine ambaye hajui Kiswahili naweza nikamshika kwenye chorus labda na vitu kama hivyo, kitu ambacho siku za kwanza Pfunk alikuwa anakataa, anasema bwana, nyimbo za Kiingereza hizi watu bwana hawaelewi bwana. Kwa hiyo Famous ilivyoweza kutoboa hivyo na watu wakaupenda, nikaona hapa hapa nianzishe na So Famous Entertainment. Ndio maana hata kwenye video ya Pesa Madafu unaona inasema So Famous Entertainment presents Jay Mo, sio Bongo Records wala sio nini.
Okay. Okay. Nini hii So Famous Entertainment?
Ni lebo yangu ambayo najaribu kuikuza na niko na watu ambao najaribu kuambia vumilieni tu, niombeeni mimi iende fresh. Ikienda fresh kwangu itaenda fresh kwenu vile vile, kwa sababu kitu ambacho anafanya kama Diamond ni mfano mzuri, ni kitu ambacho tumekuwa inspired na kuona hivyo kwamba msanii anampa support msanii mwenzake, kina P Diddy, kina Jay-Z, kina 50, ukiacha wao kuwa wasanii wakali, wameweza kuonekana ni ma hip hop mogul kwa sababu ya kuweza kuwasaidia wasanii wengine.
Ndio. Yeah, kweli. Yeah, kutengeneza wengine zaidi.
Yeah.
Bwana, hii safi sana hii. Na turudi hapa hapa, kuna point ulikuwa unaigusia kidogo ya uzungu na Uswahili. Kulikuwa kuna imani hizo kwamba huyu jamaa bwana anachana kizungu sana. Mimi na washikaji zangu kibao, kuna dogo mmoja anaitwa, mshikaji mmoja anaitwa Clint. Anachana vizuri sana, tena anatumia lugha ya Kiingereza, wakati mwingine anachanganya na Kiswahili. Akawa kama kuna kitu fulani hivi, ni kama lakini usiwe una hofu kwa sababu hao wanaokuambia kwamba unachana kizungu zaidi, mbona ndo ambao wanamsikiliza Ricky Ross na pengine hawafahamu chochote, na bado kwamba dago makali sana na vitu kama hivyo.
Ehe. Yeah. Kweli.
Sasa labda tunajaribu tuangalie hii issue ya mabadiliko.
Ndio.
Kwa muda mrefu sana kumekuwa na mitazamo tofauti, unajua, na nafahamu hilo, hata wewe sasa utakuwa unaliface kubadilika kimuziki.
Vizuri sana.
Kwa nini inakuwa ni kuna uzito sana kwa labda nichukue kutoka kwako, rappers wa zamani, wana hip hop ambao mlikuwepo na sasa tunaendelea kufanya, wakati huu wa mabadiliko, dunia inaonekana imebadilika kila kitu, inakuwa ni vigumu sana kwa baadhi yao kuweza kubadilika, na inaonekana kunakuwa kuna mtazamo mwingine tofauti na vile ambavyo pengine inavyotakiwa iwe, kwamba huyu amebadilika, amefuata kitu fulani, lakini sasa inaonekana kama hapana, kuna kitu fulani huyu jamaa amekiharibu hapa katikati.
Mi kwanza nataka niwaelezee watu elimu moja tu, wasidanganyike kwamba hip hop ni aina fulani ya mdundo. Hip hop sio aina fulani ya mdundo. Ndio maana tukisema hip hop ni aina fulani ya mdundo, Marekani watu kama kina Kendrick Lamar wanakuambia sisi tunafanya G-Funk kwa sababu wao wanatokea West.
West Coast, yeah, definitely.
Ushanielewa? Kwa hiyo ni gangster rap, ni gangster funk. Lakini ukisema hip hop, hii hardcore rap ilikuwa sana East Coast, New York, wapi. Kwa hiyo wabongo wakachukulia hiyo ndo hip hop, kwamba kingine chochote ambacho hakitakuwa na beat ya boom bap Hicho sio hip hop. Kumbe element tano za hip hop hamna aina gani ya beat itumike. Hip hop sio aina ya beat. Kwa hiyo watu wanaposema kwenye ili game bwana, that's not kwenye pesa madafu, that's not hip hop, sio ukweli, kwa sababu watu hawajafanya humo kucheza cheza tu, na nimefanya hivyo makusudi kuwaamsha watu wengine ambao wana hiyo kasumba ya wamejibox kwenye chumba fulani kwamba bwana, nikifanya tofauti na hapa nitaonekana nimeenda commercial.
Pesa madafu ya. Ndio.
Sasa wewe muda huo huo unasema muziki umekuwa biashara. Msanii huyo ambaye anaogopa kwenda commercial, tunaona anatoa mixtape, anatuomba tumsupport, tuposti mixtape yake anaiuza. Kwa hiyo maana yake wewe ushajua hiyo mixtape unataka iwe biashara. Kwa hiyo kama tunataka iwe biashara, biashara ya mziki wa hip hop iko kwenye mashairi kwanza. Ndio maana leo ukiwauliza wasanii wengi Marekani, wewe unamzimia nani? Bado utashangaa nakwambia Nas, sijui Jay-Z, sijui Sean Price, sijui na... Ukimuuliza kwa nini, sio kwa sababu ya style ya Nas au Jay-Z. Kuna watu wamekuja na style kali ya rap kina Craig Mack kina nani, lakini mbona hawajapewa credit hizo? Ni kutokana na mashairi unayoyaimba. Bas. Sasa Bongo kumekuwa na hiyo kasumba kwamba chochote ambacho mashairi yake hayako hayo ya masyllable rhymes na nini, hicho kingine sio hip hop. Kumbe sio sawa. Na wasione kwamba eti Jay Mo amebadilika. Wakumbuke ni Jay Mo yule yule aliimba Majukumu, akaja akaimba Bisho tofauti, akaja akaimba Kama Unataka Demu. Watu wakaona huyu jamaa hawezi kurudi tena kule, lakini akarudi na Mvua na Jua, akarudi na Maisha ya Boarding, wote wakarudi. Kwa hiyo wale watu ambao wanahisi Jay Mo ameswitch alafu hawezi kurudi wataipata.
Nataka labda utuweke wewe wazi.
Okay.
Mabadiliko, unajua dunia inakwenda kimabadiliko sana. Umezungumzia G-Funk music, umeona? Kulikuwa hakuna G-Funk music before, si ndio bana?
Yeah.
Kina Dre amekuja wameitambulisha na ni G-Funk ikakubalika.
Yeah.
Ikaja mambo yakawa yanabadilika taratibu.
Mara South wakaleta crunk.
Wakaleta crunk. Crunk, nafikiri vita vilianzia hapo kwenye crunk kwa kudhani kwamba sio hip hop, crunk ni mziki fulani sijui labda wa kibisho sana.
Yeah.
Crunk tunaita kuna majina mawili kwenye hip hop yakiitwa huwa ni kama tusi tuseme, na watu wanaendana, mtu akiitwa snitch nafikiri unafahamu, na mtu akiitwa wack.
Yeah. Yeah.
Ilivyokuja trap beats na crunk beats zikawa sasa kuna ule uwaki, lakini ilikuwa ni mabadiliko ya muda. Sasa hivi tunazungumza kwa sababu tunazungumza, unajua juzi moja nilikuwa nazungumzia ilipigwa war, nikaa naongea na niko sijui na Hamidi ama nani, nikamwambia hivi, unafahamu kwamba war sasa hivi ni miaka 17 tayari.
Yeah.
Hebu chukulia kijana wa miaka 17 sasa hivi amekuwa anamsikia labda anasikia ngoma za kina Desiigner, French Montana nini, ukimpigia war ni kama vile sisi tulizaliwa tukawa tunasikia nyimbo fulani za kina Run DMC, unaona bana, ilikuwa kitambo.
Yeah. See, yeah.
Sasa katika miaka hii ni vigumu sana kurudi kule. Unadhani kwa nini hasa tumekuwa tunaendelea kuvuta hapa kwamba no, ukiwa hivi wewe ni waki bwana, haiwezekani, umetoka huko na vitu kama hivyo?
Hata Jay-Z mwenyewe wakati anatoka kuna wasanii kibao Marekani walikuwa wanamdiss, wanasema huyu wack. Lakini leo ni katika wasanii wa Marekani wanaonekana one of the best. Tatizo ni kuna watu wanasema kwamba usipoona watu wanachukia, watu wasipochukia ujue haufanyi vizuri. Njia pekee ya kuhisi unafanya vizuri ni watu wakichukia.
Watu wakichukia definitely.
Ukiona watu wanakusifia, ile kali ile kali, ujue inaweza kawa wako 200 tu. Lakini ukiona watu wanasema ile hatutaki, ujue hiyo ndio itakusababisha wengi waipende pia. Tatizo mi nadhani ni uoga au watu kutousoma huu mchezo, wanataka kufanya nini. Mziki umebadilika, tutaendelea kulalamika hivi hivi, bwana Selejabil apigi sijui nyimbo yangu, lakini anaangalia demand ya kipindi chake, wasikilizaji wake na vitu kama hivyo.
Yeah, definitely.
Game imebadilika, watu watalalamika weusi wak, lakini kila siku kwenye show tunaona weusi wanaperform, wanapiga hela. Huyo ambaye anasema ye yuko real
Na amsha amsha pia inakuwepo ya kutosha.
huyo anayesema yeye yuko real na mixtape yake hatuoni hata akiuza kopi 20,000. Sasa tufate kipi?
Kwa hiyo cha muhimu ni watu tuache hiyo misconception, tuache ku misconcept hip hop ni nini. Umeelewa? Sio beat. Ukiangalia mashairi ya mtu, tunahitaji kuentertain, tunahitaji kuelimisha, watu wanahitaji kuona mizani ya mashairi regardless imepigwa kwenye beat gani. Ndio maana Nigeria wao unakuta hawatumii maboom bap kama Marekani, kwa sababu wao tayari wametengeneza aina ya beats zao. Ukiangalia wasanii wanao rap sijui kina Naeto C, kina Ice Prince, hawapigi beats kama zile tulizozoea za watu wanao rap. Yote ni kwa sababu ya identity ya Nigeria, na ndio maana ni rahisi kusema huyo Olamide wajui hawa marapa wa Nigeria, kwa sababu tayari wana sound yao ya, lakini sisi bado tunang'ang'ania sound ambayo hata sio yetu pia.
Wana sound yao. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo cha muhimu ni watu kuamka. Kama mimi nimeona Pesa ya Madafu ndani ya wiki moja imekuja na impact hii.
Definitely, yeah. Impact yake kubwa, kubwa, kubwa.
Sijatoa music video miaka 11. Sikuwa na ya YouTube account mpaka mwaka huu, na nilifungua kwa sababu kuna watu walikuwa wanataka waone wasikilize labda mvua na jua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo account yangu ya YouTube haikuwa na music video yoyote. Music video ya kwanza kuwekwa kwenye account yangu ni juzi ya Pesa Madafu.
Yeah.
Hadi sasa hivi tukiongea tumepata viewers karibia 10,000 na ngapi. Kitu ambacho kwa msanii ambaye hakutoa mziki miaka 11 video na kuwepo kwenye game miaka 4, wasiniambie mimi hii hatua nilofanya sio nzuri.
So yeah, of course, na congratulations kwanza. Video ni nzuri mzee. Yani video yeah, yani ndio video ambazo
Asante sana. Na kule ndo naona sasa, yeah, this is hip hop.
yeah, ndio video ambazo sasa hivi zinatakiwa. Some people walikuwa wana, nimeona, unajua sisi tunaona vitu vingi sana Mo kuliko kuna discussions zinaendelea kwamba da bwana, umeona Mo amedab bwana, Mo amedab.
Ndio, najua.
Sasa wana feel like dubbing wanaona kama ni kitu cha labda tuseme cha
Work.
Kitu cha ajabu.
vijana sana. No, sio wake. Wanaona kama cha vijana sana.
Wenyewe wanakuambia, nimeona hadi kwenye Facebook watu wanakuambia no amedap, lakini najaribu kuambia wao inawezekana wafuatilii muziki wa hip hop kama mimi.
But ngoja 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 ngoja, let me ask you one thing. Is there any tofauti baina ya dubbing na ile crip walk? Because you remember wakati wa
Ndio maana nilipokuwa nataka nikurudishe hizi clip walk, akaja Doggy E Fresh.
yeah. Yes, yeah.
Teach me how to doggy.
Yeah, teach me how to dog. Yeah, sure.
Doggy E Fresh ni katika watu wanaonekana hawa ni icon wa hip hop, lakini alipewa huo icon kwa nini? Wakati wengine wamefocus kina KRS-One kupiga mistari, yeye alikuwa na uwezo wa kuentertain kwa kucheza, kiasi kwamba imepita miaka 20 watoto wadogo wanakuja na wimbo Teach me how to doggy, wanamzungumzia yeye, nifundishe style ya yule jamaa.
Yeah. Yeah. Definitely, yeah.
Hiyo tunasema sio hip hop.
What if kwamba kizazi kile ambacho kilitukuta sisi walikuwa wanafanya crip walk zile ambazo walikuwa wanafanya Snoop Dogg na nini?
Si tume break dance sana sisi.
Yeah. Na wao wakikuwa wanaitwa kwamba "Ah, hii unafanya hii." Lakini maybe kwa sababu that time ilikuwa ni ile ubabe wa West Coast, na kwa sababu ilikuwa inatokea West Coast, watu wakajua kwamba huu ni ubabe, but yani sio hivyo.
Yeah, watu wakajua West.
Kwa hiyo mimi nafikiri maybe labda finally tuzungumze kitu kimoja, tunawezaje kuweka sawa, yani kwamba watu wakikubali hichi ambacho kinaendelea, because now mi naamini asilimia tuna labda nusu kwa nusu wanaosikiliza sasa hivi Ladha 3600. Kuna kizazi kipya kabisa ambacho pengine hawajui hata tunazungumzia nini.
Ndio.
Ukimwambia Crip Walk, ukimwambia hizo Dagi, unajua pengine Dagi anaijua, lakini ukimwambia Crip Walk hajui, na kwamba na wao wapende kile cha zamani na hichi sasa, na sisi labda waliokuwepo zamani wakubaliana na hii hali.
Yeah. Yeah.
Wewe unasemaje?
Mimi ninachotaka kusema ni kwamba kwenye mziki kila mtu anatakiwa kuchagua path yake. Inaweza ikawa wote tunafanya hip hop, lakini kuanzia zamani tulikuwa tunasema Professor Jay ana aina yake ya rap. Aina yake ya rap anataka atoe ngoma iwe hit song. Ye Professor Jay hataki kutoa ngoma ipate washabiki watano sita mtaani. Na kweli alitengeneza hiyo identity yake. AY akaja akatengeza identity akiwa ana rap, lakini huu mzee wa commercial aji na wimbo sijui mama kabeba kuni sijui no, hivyo kawaachia wengine.
Mzee wa commercial. Alikuja na raha raha zake mzee.
Yeye alikuja na raha raha zake. Kwa hiyo hata sasa hivi yoyote ambaye anahisi mi nataka kubakia kwenye misingi hii, abakie kwenye misingi yake, lakini asilazimishe misingi yake Ndo misingi halisi, misingi mingine yote
Sure. Definitely.
Yaani kila mtu afuate misingi ya kwake yeye, yani
sio. Kila wote tukirap kama Wakazi,
Yeah.
eti.
nani atajua huyu Jay Mo, huyu Wakazi? Mi ni fan wa Wakazi, Wakazi ni fan wa Jay Mo.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu wote tunafanya vitu viwili tofauti, lakini mwisho wa siku mi kuna kitu nitakipata kwake na yeye ngaje atasema ah, hii pesa madafu wak, lakini ndani ya nafsi yake kuna kitu cha
Shout out to my brother Wakazi. Wakazi is very supportive bana, mtu fulani yuko, yeah, is very positive kabisa.
Yeah, I know he's sana na mi ni mshabiki wake kweli yani.
Na yeah, kweli. Yeah.
Mi ni mshabiki wa watu kibao, sio Wakazi tu, wote wakina PVMC sijui zaidi Songa na wote niko nao karibu, akitoa kitu na najaribu kila siku, Songa wewe unaweza sana, lakini using'ang'anie hichi kitu ambacho kinachukua muda mrefu watu kukielewa.
Wakazi. Yeah. Okay. PVMC, yeah. Okay.
Kuna kitu kikifanya siku mbili tu Songa watakujua nchi nzima.
Kinaeleweka, definitely.
Amka mchizi, maisha yanaendelea. Mi sasa hivi na miaka 36, niking'ang'ania kufanya hicho anachotaka watu nifanye, maisha yangu yataendaje?
Du. Kweli.
Mwishoni ndo kutakuja kuchekwa
Eh bana Mo mwingine tutazungumza. Eh bana, mimi na Mo hapa tuna story ndefu sana. Mengine jamani tutaendelea kuwasikiliza kesho, kesho kutwa, kwa sababu nitaenda kuongea naye hapa tujamaliza.
sana.
Nataka usikilize kwanza Pesa Madafu wakati sisi tunapotea hapa. Jiandae kusikiliza habari kwa ufupi na ubaoni itafuata. Asante sana kwa kutusikiliza. Kama ulituma ujumbe wako leo bwana, mazungumzo yetu kidogo yalikuwa mazito, kwa hiyo sijaweza kusoma ujumbe wako. Lakini enjoy na asante sana kuendelea kusikiliza Ladha 3600.